Azam na TRA. Azam wameingia katika vyumba vya kubadilisha nguo, lakini tukaambiwa kwamba Azam ameingia katika vyumba vya kubadilisha nguo ambavyo vilikuwa vina sumu ama dawa zimenyunyizwa mule. Azam wachezaji wake wakawa wanaharisha. Lakini hiyo haitoshi. Mtibwa hajaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini Mtibwa alipigwa faini ya milioni 5. Lakini Yanga mechi ya kwanza tulienda kubadilisha nguo katika jumba la dhahabu tukapigwa milioni 30. Mechi ya pili tukapigwa faini milioni 100. Hivyo wewe ushangai kwa nini mtu anapigwa faini ya milioni 100 kati ya hizo. Kwa nini aende kubadilisha nguo, yuko radhi apigwe faini milioni 30? Ni kwa sababu kuna kitu kinachoendelea katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa sababu tuanze kutibu tatizo. Yaani sisi tunaangalia mwisho, lakini mwanzo tuwezi kuangalia. Kwa nini hizi timu zinasema kwamba kuna watu wanabadilisha au wanashindwa kuingia katika vyumba kwa sababu kuna watu wanamwagia dawa? Hawa watu ni wakina nani? Hawa watu kwa nini tunawapa sifa kubwa sana kwamba wao hawana kitu ambacho kinachosema kwamba tuwashtaki? Sijaona katika mazungumzo kwamba kusema kwamba wanaomwagia dawa ama akikutwa afanyiwe hivi au anyongwe, sijai kuona hicho kitu. Lakini naona kwamba mtu akishindwa kuingia katika chumba apewe faini ya hivi ama apunguzwe pointi 5. Lakini sijaona yule ambaye anayefanya hicho tukio.
Tuko na Official Mume hapa, tuko hapa kuzungumza yaliyojili kwenye michezo. Tunaona kama Official Mume leo kama uko sawa, shida ni nini?
Mimi niko fresh.
Au ndo haya ya pointi 5?
Sina shida yoyote.
Hauna shida? Huko anasemaje Rufiji kwa kweli?
Rufiji pazuri. Rufiji mchere, kambare unapatikana vizuri tu kwa wingi, hamna shida yoyote. Kuna daraja moja inaitwa Rambo pale. Daraja linaitwa Rambo pale Rufiji, Mkongo Rufiji. Hilo daraja hilo ambalo tulikuwa tunaogaga sisi kipindi cha utoto. Nikienda likizo Rufiji naenda kuoga katika hilo daraja la Rambo. Unajua mimi nimezaliwa Dar es Salaam Muhimbili. Kwa hiyo mama yangu yeye ni mtu wa Rufiji. Kina Mpenja, ukisikia kina Mpenja ndo mama yangu. Mama yangu mimi ni Mpenja. Umeona babangu kina Makuka. Kwa hiyo ndo Nyikanza, Rufiji, Mkongo ni kwetu. Naendaga likizo na kitu ambacho najutia mpaka leo kutokujua kilugha cha Kindengereko.
Kwamba hujui Kiingereza?
Kinaniumiza sana. Nilikuwa napenda niongee Kindengereko.
Wewe unakijua kilugha gani Official?
Mimi najua tu lugha za kawaida tu.
Nipigie moja basi kidogo.
Sijui lugha zingine. Lugha za kawaida tu za Dar es Salaam mjini.
Au ndio umeenda lugha ya mama yetu bana?
Mama yetu nilikuwa napenda nijue hivyo hizo lugha, lakini ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa hadi leo sijui, naumia sana.
Turudi kwenye masuala ambayo sasa hivi ni kama amechukua headline sana. Kila mtu anazungumzia, na mimi leo Official Mume sikuulizi chochote. Najua umefuatilia press yote ya rais wetu Wallace Karia na umeielewa. Mimi nakuwekea mic yote tiririka, yote aliyozungumzia, toa maoni yako tumalize.
Wallace Karia ametoa sababu nyingi za kuongelea kama labda ni vyumba vya kubadilisha nguo, kwamba kuna timu ambayo ikitoka katika kubadilisha nguo basi ipigwe ipokonywe pointi 5. Lakini katika hizo pointi 5 kumpokonya mtu sio suluhisho, kwa sababu kwa nini hakuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo? Tuliona kwamba hata Simba hajawahi kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo. Tuliona mechi tunacheza na Simba pale Zanzibar, ameenda gereji, hajaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Na tukaona mechi ya Azam na TRA, Azam wameingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini tukaambiwa kwamba Azam ameingia katika vyumba vya kubadilishia nguo ambavyo vilikuwa vina sumu ama dawa zimenyunyizwa mule. Azam wachezaji wake wakawa wanaharisha. Lakini hiyo haitoshi. Mtibwa hajaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini Mtibwa alipigwa faini ya milioni 5. Lakini Yanga mechi ya kwanza tulienda kubadilisha nguo katika jumba la dhahabu tukapigwa milioni 30. Mechi ya pili tukapigwa faini milioni 100. Hivyo wewe ushangai kwa nini mtu anapigwa faini ya milioni 100 kati ya hizo. Kwa nini aende kubadilisha nguo, yuko radhi apigwe faini milioni 30? Ni kwa sababu kuna kitu kinachoendelea katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa sababu tuanze kutibu tatizo. Yaani sisi tunaangalia mwisho, lakini mwanzo tuwezi kuangalia. Kwa nini hizi timu zinasema kwamba kuna watu wanabadilisha au wanashindwa kuingia katika vyumba kwa sababu kuna watu wanamwagia dawa? Hawa watu ni wakina nani? Hawa watu kwa nini tunawapa sifa kubwa sana kwamba wao hawana kitu ambacho kinachosema kwamba tuwashtaki? Sijaona katika mazungumzo kwamba kusema kwamba wanaomwagia dawa ama akikutwa afanyiwe hivi au anyongwe, sijai kuona hicho kitu. Lakini naona kwamba mtu akishindwa kuingia katika chumba apewe faini ya hivi ama apunguzwe pointi 5. Lakini sijaona yule ambaye anayefanya hicho tukio. Kwa hiyo hapo. Lakini katika upande mwingine nimeona kwamba kutatokea mambo ya video.
Tutaona kwamba video itaonesha kwamba kama kuna tukio limefanyika basi video ile itarudia, na kurudia kwenyewe kwamba timu A itapewa mara 4 na timu B itakuwa nafasi 4, na hizo nafasi 4 vile vile zitaenda kwa timu ambayo itakayosema kwamba labda lile tukio ni penati, ama ile tukio mtu kashika, ama ile tukio lilikuwa ni rafu, ama itakuwa hivi. Refari anaenda kuangalia ile tukio. Anapokwenda kuangalia ile tukio, kama ni la kweli, basi nafasi zako 4 zitaganda vile vile, lakini kama ni sio kweli, nafasi zako 4 zitapungua. Na mwenye uwezo wa kusema kwamba tunaomba ukaangalie ile sehemu ni referee, ni kocha. Kocha atamwambia referee kwamba tunaomba ukarudie. Hapo sasa kuna ukakasi mmoja.
Upi Mume?
Yaani ukakasi ni hivi kwamba mwenye sheria kusema kwamba naomba lile tukio lirudiwe ni kocha. Hali ya kuwa kwamba mchezaji katika penalty box amemuona mwenzie ameshika, anaonesha ameshika, hawezi kukimbia kwenda kwa kocha, bali atataka akimbie aende kwa referee. Sasa mchezaji atakwenda kwa referee na hali ya kuwa mwenye shinikizo la kusema kwamba lile tukio lirudiwe ni kocha. Sasa hapo wamevunja vunja vitu kwamba ilikuwa inapendeza kwamba kocha, mchezaji ndio amfuate refa.
Yaani kwa maoni yako ni kwamba mchezaji ndio afuate refa aseme kwamba kuna tukio ambalo halijaeleweka, ndio hivyo
Mchezaji inatakiwa amfuate refa kwa sababu yeye ndio atakuwa damu imechemka, jasho lishamvuja. Inapotokea lile tatizo yeye pa kukimbilia sio akimbilie. Yani sijui hujanielewa. Yani kwamba penati imetokea golini, kocha wangu yuko mbali, mimi nasema ile ni penati, refari hajaona, ina maana mimi nimkimbilie kocha wakati mpira unachezwa. Mpira unachezwa huku, refari hajaona kama ile ni penati. Sisi timu nzima tumkimbilie kocha, tutafungwa huku. Hapo kidogo naona kuna ukakasi. Ilibidi akimbiliwe refa kwamba refa, hichi kitu ulichokifanya sio sahihi. Hapo wamekosea.
kwenye kipande hicho.
Kwenye kipande hicho wamekosea.
Na Official Mume, kwa unavyoona, maana sasa tumeona waamuzi wanafanya training sana, tumeona wana training ya FVS ambayo ndio football video support ambayo ndio wameanza kufanya training tangia wiki zile zilizopita. Unaona hizi training pamoja na mafunzo tofauti tofauti ya marefa inaweza ikatatua yale malalamiko ya msimu uliopita.
Yanaweza, na nimeona watu wengi, mfano labda mtu wa Simba unakuta anajinasifu kwamba sawa, kwa sababu sisi tulinyimwa goli, lakini aliyakuwa kwamba sisi wenyewe tulinyimwa. Dube anakwenda kuingia kwenda kudumbukiza kamba, ikapigwa offside ambayo sio offside. Lakini sawa, tuache hiyo. Dube wanasema kwamba Dube labda angekosa, lakini sisi Mwanengo ashatia goli. Tutacheza na Mtibwa 1-1, lakini Mwanengo akapiga goli zuri tu, lakini refari akakataa. Hiyo pia sisi tunanufaika na pointi 3, anashindwa kuelewa. Lakini ilikuwepo mechi ya Azam, ni penati ya wazi, Yanga na Azam, pia ikakataliwa. Lakini hiyo tuko tunanufaika na pointi 3. Kwa hiyo unakuta mtu anaongelea tu ubazi wake. Aliyakuwa hiyo hiyo timu ya Simba Dodoma walipewa penati Simba, kati alikuwa Dodoma sio penati. Umeona Singida amelalamika sana, amedhulumiwa na Simba. Acha Singida, Azam mwenyewe tu finali amelalamika amedhulumiwa na Simba. Kwa hiyo unakuta mshabiki wa Simba anapokuja kuongea kwamba eti yeye ndio itamnufaisha, hapana. Nakwambia mimi kama ingekuwa ipo ile video tangu ligi inaanza, Simba asingefika hata alama 50.
Kwamba ingekuwepo ile
Ile video Simba asingefikisha hata alama 50.
kwamba makando makando yalikuwa mengi.
Mengi mengi mengi, makosa ya kibinadamu yalikuwa mengi mengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwamba hii video imekuja wakati sahihi. Kwanza nampongeza Walter Wilson, sababu Walter Wilson ndo alikopo kama mtu wa kwanza, ni chachu kabisa ya kuonesha hii video. Alikopo anaangalia, tunaona uwanjani. Kwa hiyo Walter Wilson ana maua yake na tunampongeza kwa hicho alichokifanya, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunapopongeza upande mwingine na tusimsahau Walter, sababu bila Walter haya mambo yasingekamilika. Na ukitaka kuona ubaya wa Walter, mfungie, ndio utajua Walter ni nani. Lakini Walter pale Yanga anacheza zaidi ya kocha, anacheza zaidi ya referee, anacheza zaidi ya, yani yuko makini. Kwa hiyo vitu kama hivi anatupa faida. Tunataka vijana kama wale ambao wanatupa faida kama hizi.
Official Mume Rais Karia alienda mbali zaidi akazungumzia kwamba kuna baadhi za watu ambao walikuwa wanamtumia email kuhusiana na kauli ya Julio wiki zilizopita na majibu ya Wallace Karia ni kwamba mambo alishapita. Yeye ameona ameanza kumuona huyo mtu na huyo mtu ameanza kucheza mpira Julio kipindi miaka ya zamani sana kipindi anasoma. Kwa hiyo kwake yeye ni kama imeshapita. Unazungumziaje hii pia hii kauli ya rais?
Kauli ya rais ipo sahihi kwamba mambo hayo yalishapita kitambo, lakini kwamba katika upande wa Julio sio sahihi kwa sababu Julio bado hajastaafu soka. Julio hajakuwa mzee. Mambo hayo alitakiwa aseme King Kibadeni. Aseme kwamba ilikuwaga hivi zamani, mimi nilifanyaga hivi, ni Kibadeni kwa sababu tena atakuwa hahitajiki katika soka. Lakini kwamba Julio yeye ni bado mtu mzima, yani yuko kwenye makamu ya kiutu uzima, lakini bado hajazeeka kwa mzee babu kusema kwamba atashindwa hata kupiga danadana. Julio yeye ni kocha ambaye kocha yule Julio yeye amefundisha timu, mara mwisho amefundisha Mashujaa, timu kubwa kabisa. Kwa hiyo Julio yeye alikuwa na uwezo. Kuna msemo mmoja Julio alishawahi kusema kwamba yeye leo hii yeye anaweza kuifundisha Yanga, alafu Minziro akaifundisha Simba. Minziro na Julio nishai kumuona na kumsikia akisema hivyo. Kwa hiyo Julio sasa hivi ni kocha ambaye tulikuwa tunamtegemea. Ukitaja makocha watano hapa Tanzania huwezi kukosa jina la Julio. Ukimtaja, nikikutajia hapa makocha wa haraka haraka, nikikutajia kuna Juma Mwambusi, kuna Boniface Mkwasa, kuna Charles Boniface Mkwasa Master, kuna Fred Franks Minziro, kuna yeye Julio. Kwa hiyo ukiwataja watu watano, makocha watano hapa Dar es Salaam, huwezi kuwakosa. Julio mimi namfanishaga na kocha mmoja alikuwa anaitwa Mzirai. Mzirai alikuwa ni kocha ambaye huyu Mzirai tulienda kuchezaga Yanga na Simba Zanzibar. Mzirai inasemekana kwamba akageuka paka.
Ina maana gani hiyo kauli ya kugeuka paka?
Walikuwa wanasema Mzirai mchawi. Mzirai kageuka paka uwanjani. Na kweli paka alipita uwanjani katikati ya... Na Mzirai shaifundisha Simba, shaifundisha Yanga. Mzirai ni kocha mmoja mrefu sana, ananyoa punk hivi kama Tablei, ananyoa punk hivi. Ni kocha ambaye ana mbinu sana. Huyu ni marehemu nadhani, marehemu sawa. Huyu kocha Mzirai alikuwa ni kocha na alishachezaga mpira. Kwa hiyo ukimtaja Julio unawataja makocha kama kina Mzirai, Boniface Mkwasa, unawataja makocha nguli Tanzania. Lakini yeye kauli yake ya kusema kuwa kwamba nilifanya hivi, niliachia Yanga Simba, nilifanya hivi, unaonesha kwamba kumbe hata ulivyocheza na Mashujaa pale Chama alikuwa anacheza mpira chenga nyingi, alikuwa anawaachia, alikuwa anaunda mipango. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa karia yake ile alitakiwa asiseme vile, haikumpaswa kabisa kuongea kitu kama kile. Kwa hiyo yote na yote kwamba amekosea kitu alichokisema. Kwa hiyo maneno huwezi kusawazisha kwa maneno, yani kwamba Julio atakisema vipi kwamba hawezi kujirekebisha kwa maneno yake, ni amekosea tu.
Na kuna issue moja ambayo pia wiki zilizopita ilikuwa nayo ni kama ina trend sana kuhusiana na wanahabari pamoja na mashabiki pamoja na watu wote ambao wanapenda kukosoa na kuwazungumzia vibaya timu pamoja na marefari pamoja na TFF. Na sheria ilikuwa inaonyesha kwamba adhabu kali itawakuta watu wa namna hii. Lakini siku ya leo Rais Karia ameipinga ile kauli na ameitupilia mbali kwamba haina maana na ameitoa. Kwa hiyo amewapa uhuru wanahabari pamoja na waandishi kutoa ya moyoni pale kitu ambacho kinatokea. Wewe ukiwa kama ni mdau wa soka, ukiwa ni shabiki wa Yanga na mtu ambaye uko muda mrefu kwenye soka, unalizungumziaje ili tukio?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho wachambuzi wanachokikosea. Mchambuzi, mtu anaanza kumchambua mtu yeye na familia yake. Hapa juzi kati hapa alioa mchezaji wetu Aziz Ki na kumuoa Hamisa. Lakini unakuta mchambuzi anaanza kumhadisia Hamisa, anaanza kumhadisia Azizi. Hadisi mpira, anamhadisia mtu maisha yake. Ule sio uchambuzi. Hadisia mpira. Mtu unaanza kuchambua familia, unaanza kuchambua jinsi mtu anavyovaa, unaanza kuchambua vitu vingine. Hilo sio uchambuzi. Uchambuzi ni kama vile alivyofanya jamaa mmoja anaitwa Anthony Mwijage sio. Ni mchambuzi wa Azam. Yule jamaa anakuchambulia mpira.
Mwanuke.
Anaitwa Mwaduke. Yule jamaa anakuchambulia mpira. Uchambuzi kama alivyofanya Kashasha. Anakwambia mpira uko senti ngapi, senti nini, mpira umepigwa kimo cha nyoka, mita hii, mita hii. Ule ndio uchambuzi. Timu hii haikupiga pasi, ilipiga pasi 50, ilifanya na nini na nini. Anakuhadisia mchezaji yule amezaliwa wapi, mwaka gani, ameenda nani under 17 chuo fulani, amesomea hivi. Ule ndio uchambuzi wa kumhadisia mchezaji kwamba alitoka, alisoma chuo hiki, alikwenda chuo hiki. Lakini sio wewe unakuja tu kuleta habari za uchambuzi wa kumhadisia mtu maisha yake aliyokuwa nayo. Ule sio uchambuzi.
Kwamba alilala na mke wake, alipigana na mke wake. Ule sio uchambuzi. Uchambuzi, chambua football, usichambue vitu vingine. Kwa hiyo katika hilo ametupilia mbali, lakini kwamba wachambuzi angewapa na onyo vile vile na mipaka. Na onyo na mipaka. Na kuhusu nyinyi watu mnao media, online media ndio mnajiita hivyo eh?
Hivyo hivyo, tupe makavu yetu bwana.
Muwe mna mipaka ya kuwaoji watu, watu wenye akili timamu. Muwe mna mipaka ya kurusha vitu sahihi, sio vya uchonganishi, sio vya ugomvi. Sehemu ya sahihi semeni sahihi, sehemu ambayo sio sahihi semeni sahihi, lakini msifanye vitu vya ugomvi, kumjumlisha huyu na huyu. Alafu nyinyi pia wachambuzi, nyinyi watu wa kurusha video nyinyi muwe mnaweka title ambayo mtu ameiongelea. Nikisema title ambayo ameiongelea, mimi naizungumzia hapa TFF, alafu title pale chini nasema official mume Yanga asema kwamba Simba hii kiboko.
Kwamba ushai kukutana nayo hiyo.
Ni watu wa, kapita eti katikati ya video. Du, sana.
Kapita kwenye interview.
Kapita kwenye interview.
Who is this guy?
Mimi namshangaa huyu dada.
Ni watu wa Simba.
Watu wa Simba wana mambo yao.
Au tumuone vizuri mbele.
Si unajua tena. Watu wa Simba maua hayo ndo wake zetu hao, usiwaseme sana.
Kwanza Official Mume angekuwa Yanga, ingekuwa Simba, angenyoa hata mkoa.
Unamsikia anachokisema?
Mimi sinataka, yeye mwenyewe anataka nimuoe yule.
Anataka umuone.
Njoo, njoo Feti. Njoo Feti ongee.
Tumuone.
Aje kukwambia.
Aniambia, mimi namkubali sana Official Mume. Kama angeamua kuja Simba, ningekubali anoe mke wa pili, ningekaa pale na Official Mke kushoto, kulia, mi kushoto.
Inama kamera ikuone.
Caption inawekwa official mke. Official mke asema, official mume. Ito official Feti Simba asema. Official mume angekubali kuja Simba, basi angeolewa mke wa pili.
Yani kwamba mimi siwezi kuja Simba. Ni kwamba Feti yeye awe Simba hivyo hivyo, mimi niwe Yanga. Na maana mimi nikikaa kati huku mke huku mke inapendeza.
Kwa hiyo huku kuna Official Mke nyekundu, huku kuna Official Mke tu nyekundu.
Inapendeza.
Alafu mimi mume nipo katikati.
Sisi watu kama wa media tumelipitisha.
Sawa, haina shida.
Gumu hilo. Ngoja nikae na Official Mke kwanza tuongee.
Alafu mimi sinapenda macho. Sile jicho tunaona.
Jicho.
Kama la Official Mke na sio mwana ana jicho. Official Mke naye ana jicho.
Okay.
Kwa ugonjwa wake, lakini hata tuweza. Official Mke huku mimi huku huyu.
Kwa hiyo ipo hiyo, hata kwamba hata mke wangu anaweza kusema muoe Feti, yani ipo kidini.
Nasi Muislamu.
Mimi Muislamu naitwa Hamisi.
Hamisi
Yeah. Na huyu anaitwa Fatma.
Fatuma na swala tano ameniambia.
Na yule anaitwa Farida. Kwa hiyo FF Fatma Farida. Jambo la heri hili.
Official.
Jambo la heri. Au unasemaje?
Basi tuseme inshallah.
Inshallah basi nimepita. Akapike mwanangu.
Sasa wakati tunaendelea na haya mambo, kuna taarifa nyingine ambayo imekuja. Kiongozi wako mwenyewe ambao unapenda kumuita diwani wa mazingira,
Haji.
Haji Salum Manara katoa statement moja kwamba Samatta kustaafu big no mpaka AFCON. Kwamba tunakumbuka muda kidogo ambao umepita Samatta alitangaza rasmi kwamba anajiuzuru kuchezea Taifa Stars, lakini leo Haji Manara akasema haitawezekana.
Kwani nyinyi nikisemaga zile habari za Haji Manara kwamba yeye ndo bosi wa mazingira aishtaki Simba wamekunya Ilala, mbona msije kuona hata clip moja mkisema?
Kwa tupiga madongo.
Kwa nini hamsemi? Yaani kwamba Haji Manara ni bosi wa mazingira na watu wametoka mikoa mbalimbali wamekwenda kunya Ilala. Kwa nini Haji Manara washtaki? Hilo hamlisemi mbona? Na Samatta hastahili kustaafu. Hastahili hata kidogo. Samatta anatakiwa acheze mpaka AFCON. Hilo lipo sahihi kabisa. Samatta kama ukizungumza umri utazungumza ni namba, lakini Samatta ni yule yule. Alafu kuna washamba washamba wanataka kumzingua Samatta kwa maneno yao ya kishamba shamba. Samatta sio mshamba. Samatta ni mtoto wa Dar es Salaam, ni mjanja mno. Kama mtu alishaifunga Liverpool, Manchester City, wewe unataka nini tena? Ujue tuende mbele na kurudi nyuma. Samatta ndio role model Tanzania hapa. Samatta yeye akikaa na Mrisho Ngassa anamuita kaka Mrisho Ngassa, lakini kina Mzinze wanamuita kaka Samatta. Kwa hiyo Samatta ni role model hapa Tanzania wakina Mzinze. Samatta kina Faisali wanajifunza kwa Samatta. Samatta kina Mwanengo wanatakiwa wajifunze kwa Samatta. Samatta ni mtu mkubwa, na ndio maana Samatta tunamuhitaji acheze AFCON, na sio AFCON tu, ikiisha AFCON Aendelee kucheza. Na akimaliza kari yake mpira, tunataka awe bosi wa TFF.
Kwamba akimaliza mpira.
Akimaliza mpira wake basi aje TFF.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba umeungana moja kwa moja na kauli ya Haji Salum Manara, Sunday Manara, kwamba Samatta kustaafu ni big no.
Sasa Haji Sunday Manara ni mtu wa mpira. Haji Sunday Manara ameishi katika mpira. Haji Sunday Manara kizazi cha mpira. Kwa hiyo kauli anayosema Haji Manara sio kauli ya kuipuuzia, ni kauli ambayo kaiona mbali. Anachosema Haji Manara tusikilize. Haji Manara ni mkubwa katika soka. Kiumri ni mdogo, lakini katika soka Haji Manara ni mkubwa. Amezaliwa katika mifupa ya soka. Haji Sunday Manara, mifupa ya soka. Haji Manara pale Jangwani ameshikwa hivi mdogo katika ile gorofa la Yanga, ameshikwa hivi mdogo na baba yake, amezaliwa pale.
Unaweza kutupa kidogo historia hata kwa dakika 3, mtazamaji wangu pale aweze kuelewa kidogo.
Haji Sunday Manara kiumri ni mdogo, miaka 41, 42, 43, azidi 47 kiumri. Lakini Haji Sunday Manara ndio Sande aliyomuoa mama yake. Mama yake huyo alikuwa ni binti mzuri mno katika mabinti wale wa kizamani wale. Tukisema kwamba kwa sasa hivi yani player mpaka Sande anamuoa mama yake Haji Manara, kwa sasa hivi tuseme binti anayesi kama Wopa. Ni binti mmoja ambaye mzuri mno. Striker wetu sisi Sunday Manara kompyuta. Baba yake mzazi ambaye aliacha kuoa Ulaya akaja kumuoa mama yake hapa Afrika Tanzania, ujue alikuwa ni chuma mno. Akazaliwa Sunday Manara. Sunday Manara unamuona yule pale, kipenzi cha babake, kipenzi cha mama yake, anadeka yule kwao, mpaka baba yake anachezea Yanga. Baba yake aliitwa kompyuta kipindi cha miaka hiyo, kabla hata hizo kompyuta hujazijua, aliitwa Sunday Manara kompyuta. Na sio yule tu, ana ndugu zake kina Manara wengi wanacheza soka. Kwa hiyo Sande amezaliwa katika misingi ya soka, yeye ndio maana analizungumzia soka vizuri. Ameishi Simba, amechukua kombe mara 4, akaja Yanga akachukua kombe mara 2 kabla hajafungiwa. Lakini katika wasemaji ambaye alikuwa angekuwa ameshinda medali nyingi katika timu, basi angekuwa Manara, kwa sababu huku Simba alichukua, huku Yanga amechukua. Na Manara tangu aondoke Simba, Simba hajabeba kombe la ligi tangu aondoke Manara mpaka leo, na akaipa laana kabisa.
Naitamka mwenyewe
Na Simba haitobeba ubingwa, labda wamrudishe Manara.
kwamba
Simba na mimi unajua nakwambia kitu cha ukweli kabisa. Simba hatobeba ubingwa wa ligi kuu mpaka wamrudishe Sunday Manara, mpaka wamrudishe Haji Manara.
unaona hilo kama likiwezekana Sande kurudi Simba, unaona kama likiwezekana?
Na Haji hawezi kurudi Simba, Haji ni Yanga pure. Haji ni Yanga pure, asikudanganye mtu kukwambia Haji ni Simba. Haji ni Yanga pure. Simba alienda kufanya kazi kama watu wengine waliokuwepo Simba wanafanya kazi, lakini Haji alikwenda Simba kufanya kazi. Haji ni Yanga pure, na hautomuona Haji hata umuuzi vipi arudi tena Simba. Watu si wanasikilizia upepo kusema kwamba labda Haji anaweza siku yote akarudi Simba. Haji yule pale hata umkate shingo sasa hivi arudi Simba. Ameshamaliza, amemaliza. Kwa hiyo Haji Manara ni Yanga pure. Na ndio maana mpira anausemea, kwa sababu amezaliwa katika mifupa ya kuongea, na amezaliwa katika mifupa ya soka, na amezaliwa katika vizazi vya soka, mpaka anakuja kuwa diwani, mpaka anakuwa sasa hivi mchambuzi katika Wasafi. Kwa hiyo Haji ni mtu ambaye anauzungumza mpira, anaishi kwenye mpira muda wote. Na ndio maana nilimuomba Haji kwamba Haji, wewe ni diwani wa Ilala, diwani wa Kariakoo, tunakuomba uwachukulie sheria watu waliokuja kuichafua Kariakoo, uwachukulie sheria.
Na amelizungumzia leo, alizungumzia
Alizungumza hiyo ile, alisema kwamba watu wamechafua.
leo watu walienda kunya kule kufanya ya kwao pale maeneo yenu pale, kalizungumzia pia.
Haji Manara hawashtaki wale. Haji Manara ndio bosi wa mazingira. Kwa nini anashindwa kuwashtaki wale? Lakini wewe usemi nikiongea habari za Haji Manara kwenda kuwashtaki usemagi, uposti kabisa.
Na post official nitapost.
Posti bwana, Haji Manara pale ni bosi Ilala bwana. Ibidi awashughulikie watu wanaokunya pale. Asichafue mazingira, ule mji ni wa kitalii bwana.
Kwa hiyo kiufupi, Haji Manara ukimwongelea hutomaliza leo historia yake. Nikianza hapa kuhadisia amekwenda Simba, nikianza kukupa ugomvi wa Simba yeye pamoja na nani hayo ashapita tena. Nikikuhadisia alivyokuja Yanga, amedumu Yanga mpaka anadumu kwenda kuwa diwani, mpaka anakuja kuwa mtangazaji tena Wasafi. Hatutomaliza historia ya Haji.
Tunalimaliza na hili la huyo huyo Haji kwa sababu ni ameongea vitu vingi sana. Kuna watu ambao walikuwa wanambeza kwamba Haji amepewa usemaji BMT, lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya matukio hazungumzi kabisa. Juzi tumeona wanawake wakiwa wameenda kucheza kule AFCON, lakini Haji hajazungumza kabisa. Haji leo amekuja na amewajibu kwamba yeye anafuata misingi pamoja na taratibu za BMT, hawezi kukurupuka na kuongea chochote. Je, ambao walikuwa wanambeza wako sahihi na kauli aliyoongea leo kwa kweli unaichukulia?
Walombeza wako sahihi, kwa sababu watu wanataka habari. Wewe hiyo misingi unaichukua wewe katika bodi ya ligi ndio uje kutupa sisi, sio mpaka tukuumbie wewe au tukuulize wewe. Kwa hiyo hiyo misingi uliopewa Haji huko ndio uje kutufahamisha sisi. Na kuna misingi ipi ambayo wewe inatakiwa utuambie timu ya wanawake inacheza Rwanda, timu ya wanawake inacheza Burundi, timu ya wanawake inacheza Canada? Inatakiwa wewe ndio utuambie. Inabidi utuambie wewe timu hii inafanya hivi inafanya hivi, sio sisi mpaka sisi tuseme. Sisi tuna hamu na wewe. Kwanza Haji ujue tuna hamu na wewe, tunakuheshimu na tunakukubali. Kwa hiyo ndio tuambie kwamba timu ya vijana ama timu ya wanawake ya soka la Tanzania inacheza. Kwa hiyo jana imecheza, kuna watu hawajui, lakini Haji ungeongea watu wangejua. Kwa nini wao wanakuambia hivyo? Wanakupenda, wanataka kusikia sauti yako. Kwa hiyo walombeza kwamba kwa nini Haji amekaa kimya ni sawa, lakini Haji ajue kwamba yeye pia anapendwa na watu. Anatakiwa aizungumzie soka vipi kuhusu, ndio maana amepewa zile namba pale, amepewa makarama aongee katika timu ya taifa. Inabidi yeye sasa aizungumzie soka jinsi ilivyo. Watu wanamkubali na watu wanamwambia Haji Manara tuongelee vizuri katika soka letu. Wako sahihi watu wanamwambia Haji Manara vile.
Basi asante sana Official Mume.